E bwana, mambo vipi? Shabiki wa Yanga na shabiki mwenzangu wa Yanga, unajua kiukweli tumeumizwa sana, tumeumizwa sana kwa yale yaliyotokea, kwa sababu kumbe unaweza ukawa unatamani kitu fulani afu mwisho siku kafika mwisho wake. Sisi kweli watu wa Yanga tulitamani sana kufika pale tunapotaka kufika, lakini mwisho siku tumeishia njiani. Wenzetu Simba wamefunga vizuri sana magoli mawili, sisi tulikwama wapi? Ila tunaomba tusikate tamaa, gusa achia, twende nyumbani, sio twende robo, twende nyumbani. Kwa hiyo msiogope sana, tuko pamoja. Nipo na mshabiki mwenzangu wa Simba hapa, ataweza kuongea mawili matatu naye.
Si tushapita mwanangu, si hatufanyi utani, tumepiga mtu mbili mbili Dar es Salaam. Wenzetu wameshindwa, mtu amekuja Dar es Salaam pale wanachezewa mpira wa kitoto, eti mtu anacheza dakika 90 eti ana beki beki tu nashindwa kumfunga. Si kijana amekuja, tumepiga mbili mbili, yani mbili kavu. Tumetulia sasa hivi tunasubiri tukutane na wale wa mwisho kwenye kundi, tuanzie ugenini tuje tumalize nyumbani. Ukijitahidi umebomolewa kwetu mbili. Waambieni nao kama mtaweza kuambia. Wajiandae.
Ndo kama hivyo, jamaa wangu huyu ni mshabiki wa Simba, anaona la, na mimi pia naona la, kwa sababu Simba pia ni timu ya Tanzania. Kwa hata mimi mwenyewe pia ni mshabiki wa Yanga, pia nimeona la Simba alivyofunga mbili, lakini wenzetu mbwa mkali na kwao, lakini sisi mbwa amekuwa ni koko. Da, roho inatuuma sana, haina shida yake.